Na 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 na. Mapenzi Mungu kayaumba sawa.
Bora mvekuja, mmewahi, mngechelewa mngepata matatizo sana, mngepotea, mngepata majanga makubwa sana. Bora mmewahi kwa mtaalamu Chaku hapa Kiwangwa, mimi najulikana sana. Ai, itabidi kuna dawa nitakupeni, nitakufungeni mkono wa kushoto, mtala nayo, mtaoga nayo. Naona msifungue, msifungue. Ninaomba nitakugeni hivyo. Na ile nyumba mnaekaa mtabidi muame nyumba nyingine.
Sawa sawa.
Mmenielewa?
Tumeelewa.
Msiogope, kawaida tu. Nitakufungeni hizi dawa mkono wa kushoto kila mtu. Mmenielewa?
Ndio.
Anza.
Mbona mnaogopa? Msiogope, msisuziane. Au nimwanze mama? Ngoja nifunge mama.
Zalili imeniponza kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini, zenu naongozwa ndani sina
Wote nakufungeni hivyo.
Ndio.
kauli, limekamata penzi la jini, penzi
Msifungue.
Usiogope mwanangu.
la jini, penzi la jini, zenu naogopa tendo la ndoa hadi kwenye ndoto mbaya na mwota ye
Jo. Fungua sweta hiyo.
Vua.
mama mi baba watoto, mara purukusha nenda ndani ya bagari,
Hapa inatosha.
Zisije zikaisha. Ngoja.
kimuujiza mtu anapotea, kinaisha kile kinakuja hiki.
Mwanangu,
Naam mama.
haya maisha ni kawaida sana. Yasikutie mawazo wala fikra. Ukasema kule tulipotoka na hapa papo tofauti. Ukawaza maisha yale yale ya kule, ukataka kurudi nyuma. Hiyo nayo usitoe mwanangu. Nadhani umesikia mganga pale alichotuambia. Usifungue dawa. Haya maisha ni ya kawaida. Ile nyumba ilikuwa sio halali yako au halali yetu mwanangu. Unajua kwa nini? Yale maisha ulikuwa unaishi kama mfungwa. Yale maisha tulikuwa unaishi kama watumwa. Maisha mazuri, nyumba nzuri, lakini haina amani. Mwanangu, kaza. Hivyo unapopata shida kutafuta ndo Mwenyezi Mungu anavyotaka. Maana unatafuta kwa jasho. Mwanaume aliumbiwa kutafuta kwa jasho, mwanamke kaumbiwa kuzaa kwa uchungu.
Mama, mimi nimekuelewa. Nakuelewa sana unalosema. Lakini mama yangu, mimi maisha yangu niliyoishi huko nyuma, mwenyewe umeyaona. Hivi itakuwaje marafiki zangu wakija kuniona mimi naishi kwa nyumba kama hii? Naishi maisha kama haya mama yangu. Jamii itanichukuliaje mama?
Asmet, fedhea, aibu, Mwenyezi Mungu aliumba kwa sababu. Vyote hivyo viliumbwa na Mwenyezi Mungu, alikuwa na sababu zake.
Hivi mwanangu, yale maisha tuliokuwa tunaishi pale sio maisha mazuri mwanangu. Na kama watakukuta hapa, yale maisha sisi ndio tulikuwa tunajua. Sisi familia ndio tulikuwa tunajua pale maisha tunaishi vipi. Hakuna mwingine. Na hata tumeondoka, mtu anajua ulichukua mkopo, wenye mkopo ameshindwa kulipa, amechukua nyumba yao. Afu lingine mwanangu, wewe unavyofikiri fedhea hii ni bora tulivyojua mapema. Manake baadaye hata hao marafiki wangekuuliza. Wanakuja pale wanatoka, haya, mkeo yuko wapi? Watoto wako wako wapi? Familia yako? Wataniona mimi mamako, watasema naishi na mamako. Lazima watataka wajue mkeo, wajue watoto. Utamuonesha jini? Au utawaambia mimi nilikuwa naishi na jini? Kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba binadamu hawezi kuishi na jini hata siku moja. Na ndio maana yale maisha mepesi yana madhara yake. Hapo ulipo mwanangu, bado ni mtoto mdogo sana, unaweza kutafuta na ukapata na Mwenyezi Mungu akakujalia. Ile ni mitihani tu mwanangu. Umenisikia mwanangu?
Ndio mama, nimekusikia. Na mimi nichukue nafasi hii kukushukuru. Niseme asante sana mama. Kwa maana nilikuwa sijui nitendalo. Lakini wewe ndio msaada kwangu. Na leo umekuja kunisaidia, umenitoa katika janga mamangu. Leo hii nipo katika maisha kama haya ni furaha. Mimi nikuahidi tu mama, sitokuangusha katika jambo hili.
Na mimi nashukuru kwa kunielewa mwanangu. Unajua nini? Wakati tunaishi na baba yako, mimi nachukuliwa nyumbani kwetu, kulikuwa hakuna maisha magumu zaidi. Lakini nilikubali kuolewa na baba yako. Umeona hichi kibanda? Hii ni nyumba. Kipindi hicho babako mimi ananioa mwanangu. Hey, hii nyumba kwa hiyo mwanangu huwezi kuingia. Kwa vijana ninavyowajua. Nimefika hapa. Lakini kwa nishazoea maisha ya kijijini ndivyo yalivyo. Hii nyumba ilikuwa full suit, yani ni kijibanda. Tunaenea mimi na yeye ndani. Tumeweka hapo kijiko chetu usiku, hakuna hata taa. Tunaoshe kuona ile zinga la moto au mawe yanafanya pap, moto unawaka. Tunamulika, tunamulika, tunaweka vizuri, tunalala. Asubuhi kumekucha, babako tunakwenda shamba. Lakini tulikuwa tumelizika. Na Mwenyezi Mungu anasema rizika ninachokupa. Kwa hiyo tulilizika. Na mimi mama yako nilikuwa mvumilivu. Mungu akatujalia katika kipato chetu cha kulima. Umeona ndo tumejenga nyumba hii. Kipindi hicho ukijenga nyumba kama hii mwanangu, ni tajiri katika kijiji hiki.
Sema zamani, ila sasa hivi nyumba kama hii. Kabanda la kuku tu.
Bado najivunia mwanangu kwa sababu umeona hii nyumba ni udongo, simenti, bati. Kuna shida?
Hamna.
Mvua ikija hapo tunanyeshewa mwanangu.
Hapana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na wewe mwanangu utapata. Angalia jana. Umerudi hapo unatetemeka. Lakini nikajiongeza, mwanangu huyu inawezekana au ana malaria au amechoka kutokana na hizi kazi hakuzizoea. Lakini nikaingia polini. Nikachuma mdimbago, nikachuma mvumbasi. Miti kibao. Kuna mti mmoja ule hukuuona. Kuna mti mle unaitwa dogoli maunga chaka. Unaujua?
Hapana.
Basi mimi ule alinifundishaga babu yangu. Akaniambia ukiona tatizo basi changanya huu na huu na huu na huu. Basi nikachukua, ndivyo nilivyokuvusha jana, nikakufusha. Umeonaje ulivyoamka?
Mama, hakika mimi ndio nimeamini kwamba mcheza kwao utunzwe mama.
Kabisa mwanangu. Umeona?
Nashukuru sana.
Lakini sasa ungekuwa kule, ungeenda kuchomwa misindano wewe, ungefanywa kila kitu. Lakini umeona? Kwa hiyo mwanangu, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unanishukuru sawa, lakini mimi nimeongezwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya malezi yangu na kukunisikiliza kwa makini mwanangu. Mimi nakushukuru sana. Pambana mwanangu.
Mm, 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 mm,
Kuleni wanangu. Hivi Ndio vyakula vinavyojenga afya katika mwili. Nchi nyingi za Afrika wanatumia hiki chakula. Umesikia wanangu?
Ndio mama.
Hiki chakula ni kizuri sana. Sio hii michipsi chipsi yenu inayokula ambayo haina maana yoyote.
We, hebu acha kabisa kuidisi chips. We, hujui utamu wa chips mama eh? Chips unafananisha na mizizi, chakula cha mifugo. We,
MBEMBE. Hivi jamani uchungu yuko wapi? Eh?
haruhusiwi kuongea wakati wa kula. Hawezi kula mizizi, ameenda kutafuta.
Kaenda kufanya vibarua?
SMS.
Basi atakula chakula cha ndani kilichobaki. Sasa mbona amekumbatia kumbatia nguo zake?
Nimemisi.
MBEMBE. Sasa ndio unachezea chakula hivyo?
We, chakula gani baba? Chakula cha mifugo mimi nakulaje hichi mwanangu? Hata hakina ladha mzee wangu. Vipi mwanangu, mbona shobo? Ha? Mambo gani mwanangu, tunakuja kuishi maisha gani sasa haya mwanangu? Mimi najuta, najuta.
Kula mwanangu, achana kupiga naye kelele huyo.
Najuta.
MBEMBE, mbona kuwa kama sio mwanaume? Chakula kizuri kitamu,
Acha ufala wewe mwanangu, kaza mwanangu, niache. Niache mwanangu.
Hebu kula.
Kwa hiyo unafurahia mzee, sawa eh?
Magesa.
sio swali.
Magesa.
Au sio?
Nama
Unafurahia?
Chakula kizuri wanangu. Kwanza kinajenga afya. Kina unapata nguvu. Na unashiba vizuri.
Sijazoea kabisa maisha haya mimi. Ah. Tumefikia kuchokana kiasi hiki jamani, hichi chakula hichi ukimpa nguruwe si ndio anafurahia kama vile kapewa wali, kama ndio binadamu kaona pilau, sasa ndio nguruwe akiwa na miogo.
MBEMBE.
Eh?
Hebu acha kuzungumza kwenye chakula.
Ah.
Unajua kama vibaya kuna kula kunaongea.
Hapo umenyamaza hapo. Sema tunaongea, tuache kuzungumza kwenye chakula. Na sio chakula, tuache kuzungumza kwenye mizizi. Yaani hapa tu paka sukari mzee, bado ngumu, ngoma ngumu hii.
sasa unakula huku unalia kama mtoto.
Acha usinibembelezea, sila zinapanda.
Hebu kelele bwana. Eh? Hebu kula, natakiwa ujikubali. Kubali na hali halisi. Kinachochagua mdomo kinachagua tumbo. Hebu kula uone kama kitafika huko kitatoka hicho. Kinakwenda kusagika. Hebu kula. Huo ni mdomo wako tu unakudanganya kuchagua vyakula. Hivi ndio vyakula mnaona mlivyozoea mavyakula yenu ajabu ajabu. Hivi ndio vyakula. Kuleni hapa, mkitoka hapa mkatafute maji.
Nitatoa. Nitachoma betri. Na nipigie wali hamtaki. Nataka wali na pilau.
Huyu anataka kurudi kwa kote ilipotoka. Sasa nakwambia, ole wako. Ole wako utoe hiyo dawa hiyo.
Natoa.
Na Asmet, naomba uongee nawe kijana. Ongea na ndugu yako. Ongea na mdogo wako. Upuzi sitaki kabisa. Umenisikia vizuri? Sasa ole wako utoe hiyo dawa.
Si chakula gani mimi sija.
Nakwambia ole wako utoe hiyo dawa.
Nikalie kutafuna.
Acha ujinga.
Ujinga eh?
Asmet, zungumza naye huyu. Zungumza naye huyu. Asije akakiuka mimiko ya ule mganga. Kule tulipotoka tumepata masharti yote. Sasa tunaishi na amani. Sasa naona huyu anaikataa amani. Sasa ole wako.
Na utakula hiki chakula. Na usitafune tuone kama utatapika.
Penzi la jini limeniponza, kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Wenzenu naongozwa, ndani sina kauli, limenikamata.
Vipi, mbona sikuelewi mzee? Shida nini?
Kama sura inakuja hapo natoka. Wewe si msanii wewe.
Sasa kainakuja natoka, si uiache itoke yenyewe.
Kaniingize kwa nguvu sura yako kwangu nikukariri vizuri, nikukumbuke.
Haya, kama mimi msanii, haya wewe inakuhusu nini?
Ah, kweli sio kweli?
Kweli mimi msanii.
Ah, kweli ni yeye. Sasa mbona umepauka hivyo mzee? Nashazoea kuona wasanii mnang'aa kwenye ma TV, mnang'aa, mmeonekana vizuri, mnavutia. Sasa hivi mandevu yote mwanangu umechafuka kote huku, nikofia mwana maskini ya Mungu mwana ya Mungu.
Umesikia? Wewe nani ndugu yangu?
Eh.
Acha kukalili maisha. Yaani wewe mtu kapauka ni maisha yake. Hebu acha hayo maisha, achana na mimi.
Ah, sina kuchana tu kidogo mzee wangu, au nimekosea wapi?
Pakubwa sana upokosea.
Wapi sasa?
Kwamba nimepauka wewe anakuhusu nini? Haya anakuuma nini?
Asa ndala tatizo lenu wasanii tushazoea mnakaa Mbezi kule. Huku umepata nini au umekuja kuloga mzee wangu?
Sikia ndugu yangu, mimi sijaja kuroga, sija mimi nimekuja kuanzisha maisha yangu mapya this day huko.
Eh. Kwa nini sasa mbona umekuja umebadilisha maamuzi?
Maisha mjini amenishinda tu.
Ah, pole.
Thank you.
Kivipi sasa? Mimi sinasikia mnauza movie mnapata mahela mengi ndugu yangu.
Kakaangu, elewa kwamba media za Bongo zinadidimiza msanii, zinadidimiza vipaji. Hawahitaji kuibua wasanii wapya, wasanii wao ni wale wale.
Du.
Media hizo hizo za Bongo zinachoangalia zinadili na series, series tu, na sio movie wala sio comedy. Hawataki kabisa. Watu wakubwa nao wanataka wabaki kuwa pale pale, hawataki watu wapya.
Na wewe kwenye kuchekesha na chekesha, nilitaka upate nafasi pale, tunafanyaje sasa? Au ndio ushafeli hiyo?
Ndugu yangu, kufeli kupo kwa asilimia kubwa, ndio maana nimekuja kuanzisha maisha yangu huku mapya.
Sasa huku maisha magumu huku, na utafanyaje sasa huku maskini ya Mungu huku hapa eleweki huku mzee.
Tayaroweka.
Taloweka eh?
Yatakuwa mepesi.
Sasa sikia, nilitaka niingie kwenye game la sanaa na mimi na kipaji hapa. Tunafanyaje?
Usiingie.
Nitoke.
Toka, achana napo kabisa, huku mieyusho. Huku mieyusho mzee wangu.
Kama unakuja hivi.
Ndio. Wacha nije.
Nasema nini?
Nini?
Mimi najua wasanii wa Bongo wengi mnalogana sana, ndio maana hamwezi kufanikiwa. Mimi na uhakika wote utakuwa umelogwa wewe. Kuna kitu imepigwa kinaitwa juju.
Kuna hicho unachokisema sipingani nacho, masuala ya juju hayo yapo kakaangu. Hakuna anayetaka ufanikiwe, hakuna asiyetaka wewe uendelee. Yaani wote wanataka wewe ubaki pale pale, uendelee kuwatumia, kuwatumikia, waendelee.
Kuwatumikia. Ah. Unajua kwa sababu gani nasema hivyo?
By the way.
Kuna ndugu yangu mmoja ni cameraman pia ana rekodi mambo ya harusi harusi na video video za kuchekesha hizi. Alikuja juzi hapo mtaa wa pili pale. Umenisoma, kaja pale karekodi vizuri, maskini ya Mungu, ameweka kwenye mashine yake, hajafanya chochote, mashine ikafa.
Mama,
Vipande vyake vyote vikafutika.
mlogo huo.
Huyo ni mlogo mkubwa. Hapo hawezi kufanikiwa hapo. Ikabidi akate tamaa kaenda kijijini kule alipotoka kule.
Okay, thank you.
Singida hiyo moja.
Akaenda Usingidani, Ulangini.
Usingidani. Pale kuna Wanyiramba na Wanyaturu.
Wanyiramba, Wanyaturu.
Hao wengine wanaomba collab lakini wanakataliwa.
Okay, ndio, very thank you. Sasa mimi binafsi bwana, kijijini hapa nimepapenda sana.
Umepapenda au njaa? Ungekuwa na hela usingekuja hapa. Wewe unafiki.
Alafu you bwana, you make me very flying.
Lazima ufurahi mzee.
Okay, thank you.
Sasa sikia. Kwa hiyo sasa hivi unakaa wapi wewe?
Mimi binafsi ninapokaa sasa hivi nakaa hapo kati hapo, ila ninapokaa sasa hivi pashakuwa hapo pa uvuguvugu. Pamekuwa pa moto. Maana ninayekaa naye ni mama mmoja hivi, nimetoka nao town, nimekuja kuanzisha naye maisha hapa. Ila huwezi amini, yule mama anataka leo kesho anifukuze.
Ah. Yesu alikupendea ustaa. Ustaa sasa hivi umeboromoka. Lazima akukache ndo wanawake walivyo mzee wangu.
Sio kweli, sio kweli bwana. Unaposema hivyo kuna kitu you have disappointed me. But yeye ameona kabisa mimi nishafua. By the way, nini ameamua kunifukuza.
Du, pole sana. Hata sijui hata nikusaidieje mwanangu. Unajua mimi mwenyewe hapa nilipo hapa. Mimi ni mgeni. Siku yangu ya kwanza mimi kuzurura ni leo. Huu mtaa mimi ni mgeni kabisa. Tulikuwa tunakaa kuna nyumba moja ndugu yangu, tulipata zari, kuna kijana mmoja alipendwa na jini, mshikaji wangu, tukapewa bonge la mjumba, bonge la mhausi, tukawa tunaishi pale Kitonga.
Mama.
Ah, sijui ameingia nini, tamaa gani maskini Mungu ametupeleka kwa mganga huko tukanyang'anywa ile nyumba maskini ya Mungu. Sasa hivi tunakaa kwenye nyumba ya ajabu mshikaji wangu, hatari.
Okay, thank you.
Kwa mzee mgeni anahitaji mgeni kwa Kiingereza kama umesoma.
Sasa wina.
Winner. Sio beginning.
Beginning ni kuanza.
Kwanza. Mgeni anaitwa Ajnabi Kihindi.
Ajinabi.
Ajnabi.
Ajinabi, okay.
Mimi ajnabi kwenye huu mtaa kabisa ndugu yangu.
Yes.
Kwa hiyo cha kufanya sijui nikusaidieje, lakini story yako imenigusa sana.
Thank you so much. Sasa naomba namba yako ya simu.
Naam. Namba ya simu.
Yeah.
Du, nikamwambia sina simu utanidharau. Hapa namba yako ya simu si unaweza ukanipa nikakaidi kichwani.
07 63 34 36 alafu 98.
07 63 34 36 9 98 06 39 98.
Again?
Safi.
Subiri. 06 06 63 34 36 98 06
06 63 34 36 98 06. Hujui namba yako mwenyewe hiyo.
06 34 24 72.
06 34 24. Safi, nitakupigia au sio?
Thank you. Okay.
Hata sikia sasa, kuna sehemu nitakuita basi nikawaringishia tu bana, nimekutana na msanii.
Don't worry.
Alafu tutapiga hela na madili mengi ya kupiga hela.
Nitafutie club kwa ajili ya kuimba.
Ah, hapo sije kuona ukiimba kwenye movie zako, ondoka mwanangu.
Ah, okay, thank you. Basi limeisha babangu.
Sawa. Haina noma.
Haya baba.
Umeanza kunidanganya hapa hapa mwanangu.
Hamna ndugu yangu, nakudanganyaje wewe mwanangu?
Ah, nenda basi.
Very thank you.
Haina noma basi.
Ah, kaka.
Poa bwana.
Haya bwana.
Limeniponza kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini? Wenzenu naongozwa ndani, sina kauli, limenikamata penzi la jini.
Ah. Pacha, pacha. Pacha umeniaga muda mrefu naondoka pacha mpaka sehemu za geuza pacha. Nimeenda kuzurura huko nimekutana hadi na wasanii. Ungekuwa hapa ningekuhadisia pacha. Da. We. Mungu wangu. Ah. Pacha. Da, ungekuwa hapa pacha ungekosha nijibu sasa hivi pacha. Oya. Pacha. Safi, au sio? Baridi. Nimekumiss pacha. Da. Kama ninavyoona pacha, yani sasa hivi ushapata geti, ushapiga hodi humo ndani, ushakaribishwa, ushapewa na kazi, sasa hivi umetengewa zako ugali unakula na mandazi na mapilao na manyama. Pacha. Da. Pacha, I miss you pacha. Da.
Mbembe.
Oya anakuja ambia huko.
Hivi uko sawa kweli wewe? Eh? Wewe mzima? Niko ndani huko, nasikia mikelele unaongea peke yako, nakuja hapa nakuta koti tu unaongea na koti. Hivi wewe una akili kweli Mbembe?
Pacha, mimi na akili au sina? Ah. Ungekuwepo ungeshampiga makofi. Nakujua hasira zako baba, kaza, tulia baba eh. Achana naye.
Mbembe. Hebu acha uboya. Wewe ni mtu mzima. Sasa unakaa hapa nje, wewe ni mgeni, unaongea una peke yako, watu wakipita unaenda picha gani? Serikali moja chizi humu ndani. Hebu nikuulize swali kwanza. Uchungu upo wapi?
Wewe kwanza sikiliza kwa makini nikwambie. Ukionekana chizi mimi nanihusu nini? Mm? Wewe na akili zako timamu, tulikuwepo sehemu tunaishi vizuri unakuja kutuleta kwenye nyumba hii mwanangu. Mimi maisha sijazoea ndugu yangu. Eh. Sijazoea kabisa maisha ya hapa nyumbani. Usichokijua ni kwamba pacha hapa alipo hayupo in this house.
Unasemaje?
Pacha hayupo hapa ninapokuambia, ameenda kutafuta kazi. Na kazi sio kwenye mashamba ni hapana. Unaulizia pacha? Yule pacha wewe sio mwenzio naambiwa. Hapa nilipo tuna mipango yetu na mimi mwenyewe anytime can happen anything. Anything can happen at any time. Kwanza mwenzako mipango yetu. Da. Nasikitika pacha. Da. Da. Na kofia yenu kumisi zaidi umeisahau, nipe na hii pacha. Pacha. Ila mwanangu unanikosea sana mshikaji wangu. Unajua kabisa mimi na wewe ni twins. Mapacha sio fanana. Haya leo hii unaondoka hapa mwanangu unaniambia unaenda kuzurura. Ndio tumefika tu wageni wote. Haya mimi nakaa na nani kupigania story kipindi wewe unaenda kutafuta dili lingine? Haya kwa mfano sasa akatokea Smith na mama yake wakaanza kunichamba. Collab mbili nawezaje kujimudu na wewe haupo?
Maana mwanangu anaanza kunisaliti mwanangu mapema wakati tulisha hapa. Mimi na wewe kitakachotutenganisha ni kifo. Upacha wetu sisi uendelee milele kuliko ndoa za watu.
Oa, sikiliza.
Asikia?
Mimi jinsi nilivyoumbwa na kwenye maisha yangu, wewe mwenyewe unaijua.
Nakujua.
Mimi mzee wa vitonga, mzee wa stoway.
Sio wewe tu, sisi.
Sisi.
Na tumekutana, sisi tulikutanishwaje na Mwenyezi Mungu jamani, Mungu fundi.
Sasa hapo hapo tumetofautiana labda kwenye familia. Mimi nilivyoumbwa kwetu kule, japo wazazi walinizaa bila ruhusa yangu.
Kivipi?
Yaani walinizaa bila ruhusa yangu wakati ulikuwa bado.
Unakufuru.
Kwa sababu hii 2023 ingekuwa 2060 huko. Maisha kidogo yanakuwa yanabadilika.
Ungejua unafanyaje mwenyewe.
Kwa sababu zamani sote tulikuwa tunavaa magome ya miti. Sasa hivi tunavaa nguo. Sasa vuta picha huko mbele 2060.
Da. Hiyo picha iko wapi sasa nivute?
Sasa hiyo picha ndo sijui, ila ukivuta hiyo picha maana yake huko mbele watu watakuwa wanavaa suti tu.
Wote. Hata muuni anakukaba hapa na suti yake na Biblia.
Yaani na machizi wa enzi hizo wanakuwa wanavaa nguo kama hizi tunavyovaa sisi.
Kwa hiyo sisi ni machizi baadaye tukiendelea hivi hivi.
Baadaye ni machizi.
Sema bado muda sana, tuna muda mwingi sana wa kula maisha kabla hatujawa machizi.
Yote yote unajua namaanisha nini? Kwamba mimi mwanangu maisha hapa mimi siyawezi. Huku mwanangu na maisha magumu. Nimefika tu nimeona mazingira, haya mazingira mimi siwezi kuishi. Cha msingi mwanangu, wewe kama familia, wewe pacha. Acha mimi nikatafute tobo size.
Sasa sikia pacha, ondoka na hii nguo na mimi nabaki na nguo yako pacha. Tukumbukane pacha.
Na ndio maana nimekupa koti lakini ukasema mpaka ubaki na kodi yangu tena kofia utaishi humo.
Na kofia ndio nitakukumbuka vizuri.
Humo.
Na mimi nitatoka kwenda kuzurura. Wewe katafute tobo na mimi nitafuta tobo. Sawa, ukipata dili pacha, njoo nichukue mapema.
Basi usiwaze. Mimi naenda kutafuta tobo. Nikilipata ile tobo nitajiwekeza pale. Ile tobo nitaingiza, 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 nitaingiza. Nikilichoka ile tobo na kufuata mwanangu. Nitakwambia mwanangu, twende kule kuna tobo.
Tukitoboa. Sasa hapo sikia, nakuomba kitu kimoja, sawa eh? Naomba mwanangu ukatafute nyumba nzuri nzuri za mageti mageti.
Usiwaze, unanijua.
Kaombe kazi ya ulinzi. Sisi unajua hatuna elimu. Wewe waambie sisi wapishi, hata mimi nikipata kazi ya getini ukapata kazi ya chakula jikoni. Najua wewe hapo chakula kikiiva lazima uniite pacha tuje tuonje mboga. Najua.
Sasa hapo sikiliza. Wakati tunakuja hivi na ule bi mkubwa, kuna nyumba fulani niliona, sasa sijui yule mshikaji kawekeza, ina geti jeusi pale kati, yule bi mkubwa wakati tunakuja huku.
Yupi?
Kwenye gari.
Ndio. Akawa kama kuna mtu fulani hivi anatokea hivi alafu anakunja hivi anaenda nyuma kwenye mnazi. Sawa. Katafuta nyumba zenye mageti meusi yote yale mageti makubwa makubwa, kaombe kazi mle mwanangu, najua tutapata kazi. Ukipata usigeli, mimi nikipata getini tunaishi vizuri pacha, tutakuwa tunakumbukana.
Mimi nikipata usigeli.
Yani ukipata hiyo mchana tunapika, usiku tunalinda, mimi na wewe.
Sasa sikia, wewe hapo utakuwa kitengo cha kupika kule. Alafu mimi nitakuwa getini. Mimi nitakuwa security guard, wewe utakuwa nje nani?
Nikipika mimi uli.
Nakula.
Kweli. Haya basi pacha, katafute bwana kazi bwana. Hatuwezi kukaa maisha magumu kiasi hiki, sisi tukavumilia.
Kama utakuwa mpishi hapo kazi umepata house girl.
Sawa.
Wengi wengi wanatafuta house girl kaka.
Haya. Kweli eh? Naona umegeuza kibano hapo sasa.
Wewe mimi sinakuwa mlinzi getini, wewe house girl.
Nenda katafute kazi pacha, nimekumisi uje chapu mwanangu sana.
Poa.
Na mimi naenda kutafuta madili mtaani.
Wewe hao wakikuchamba sana, neno tu neno, neno tu neno, ishi humo.
Mimi sina kuona kwa na wewe pacha. Yaani nikiongea hapa nampa na huko wote anasema, yani tunamshambulia titi for tat.
Yaani ukinimisi sana mwanangu, ile koti tunalivalisha sehemu yote nalika na kofia, ukivuta ukifeel jicho la tatu, lazima utahisi kama unaongea na mimi.
Asa nipe hilo jicho nilitumia mimi yangu mawili tu.
Sio jicho hilo.
Usifikirie hivyo pacha.
Jicho la tatu sasa hapo unaomba jicho gani mzee? Mimi nakuelekeza jicho la tatu, habari ya jicho la tatu. Wewe unaita ni unaniomba jicho gani sasa?
Basi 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 basi.
Nitakuwa sirudi.
Rudi pacha basi imeisha.
Aeli.
Poa.
Mimi sio.
Pacha, usilie, kaza moyo.
Kaza moyo.
Najua tumezoeana sana ila kaza moyo.
Kaza moyo konde dunia.
Yaani inanikumbusha zamani nilikuwa na rafiki yangu mmoja tulikuwa tunasoma huko shuleni, tumefunga shule boarding hiyo, tunaenda nyumbani. Tunaachana kwenye gari, machozi yanalengalenga anataka kudondoka. Sasa nikijiuliza namlilaje mwanamume mwenzangu? Nilijipiga bonge la mkofi. Hebu ngoja. Sisi tunaelewana eh? Sasa hapa hata akija sasa hivi ni mwendo wa kunichukua mimi na kuondoka. Sisi sio kukaa hapa, sisi tunaambiwa ndugu zetu. Sisi sio hapa mzee. Alafu usichokijua ukiachana na hilo kuna lingine. Mimi ndo naweza nikawa msanii kwa sababu nishaanza kuona nyota na kukutana na watu ambao wanaonekana kwenye mavideo anytime. Kwa hiyo mimi hapa sio mwenzenu mzee. Kama mnataka kupiga picha na mimi, kuna wakati ukifika mimi hata muda wa kupiga picha na wewe sina.
Yaani piga picha ya kumbukumbu ili baadaye ukija kusema wewe unamfahamu, uwe na ushahidi wa kutosha mzee wangu.
Sikia Mbembe.
Baadaye nakukana mimi.
Ushaongea sana. Ushaongea sana.
Sana.
Sasa nisikize kwa makini sana. Swala la wewe kuondoka hapa haliwezekani. Kama kuondoka mwenzako kaondoka sawa, ila wewe kuondoka hapa hapa hauwezi kuondoka hapa.
Ha ha hu hi ha hi ha. Oya mzee, sikiza nikwambie. Na mimi nikutoe wasiwasi. Swala la kuniamini kwamba nitaendelea kubaki hapa pia halipo. Labda pacha afeli. Hapa kwako tutakaa kama tuna shida tu.
Wewe iko hivi. Waswahili wanasema ukitaka cha uvunguni sharti uiname. Maji ukiyavulia nguo lazima utayaoga. Sasa wewe umeshavua, lazima uyaoge.
Au ni Waswahili sasa, na mimi nasema hivi, liwalo na liwe and the end of the go anywhere. Yaani mimi nafuata maisha yangu, sio usinipe ngojera ngojera za Waswahili bwana. Mimi mwenyewe Mswahili vile vile. We vipi?
Kiswahili eh?
Naleta sura za wahenga mimi?
Nisikilize. Jaribu kutoa mbaliga zako hapa.
Ah! Oya pacha unamsikia? Ah. Haupo. Oya. Kwa hiyo hapa sasa hivi naenda muita mamako mje mnichangie kwenye chamba au sio? Ah. My life and your life. In my life I don't need any kuingiliana mzee wangu.
Penzi la jini
Hata kama ni mbaya sijali tu, hata kama na nini ni sijali tu, uzuri wake bayana sijali tu, nampenda kila.
Hebu kelele huko. Usichokijali kitu gani?
Tunakuimbia nyimbo nzuri, hapo nyimbo nzuri sana hii.
Umetoka wapi?
Nimetoka pale studio pale, kuna mtu nimetoka kuongea naye akaniambiaje, hapa nitakuwa nikupeleke studio Mwananyamala. Nikamwambia Mwananyamala na hapa ni mbali kama shilingi 20,000 mpaka nifike huko Mwananyamala. Basi
Hebu punguza maneno. Ushaviona vitoto vya mtaani huko.
jamani, ningeanza kuona nini mimi hapa jamani, mimi si ningeanza kukuona wewe mbwa.
Sasa sikiliza.
Hey.
Yaani wewe humu ndani kuna kazi kibao. Toka ulivyoamka asubuhi hujaosha vyombo baba.
My God.
Hujafagia baba.
Oh yes.
Sijui hujapiga deki baba.
Oh no.
Uko chooni ya kuingilika.
Mke wangu, you should have a common sense. You and me, we are closer. But wewe una majukumu yako, mimi na majukumu yangu. Wewe majukumu yako ni kufua, kupika, kuchota maji, everything. I am human being as man. Nina vitu vyangu vya msingi like kufanya huduma zote za wewe ili ufurahi.
Huduma, subiri. Huduma mojawapo humu ndani, kunioshea vyombo, kunipikia, kunifanyia usafi, kunifulia.
No, that is your responsibility, it's not mine. So what you doing that? Unatakiwa wewe ujue majukumu yako, sio yangu hayo, ama sio ya kuosha vyombo, si kufua, ni ya kwako hayo, mke wangu, habibi.
Ya kwangu ila majukumu yako wewe kuingiza pesa humu ndani, si ndio?
Habi.
Aya, umeona mwisho kuingiza pesa humu ndani ni lini? Nakuuliza, mara ya mwisho wewe kununua fungu la tembele humu ndani lini?
Sasa watu wasikie jamani.
Umeyataka. Sasa baba sikiliza. Mimi nimechoka kukufuga.
Nisikilize.
Mimi cha kufuga ni nywele zangu peke yake.
Mamtu na nyimbo kali kidogo. Mamtu usiwe mkali utanipoza mie. Mamtu usiwe mkali.
Hebu kelele huko. Na nakwambia nisikilize kwa makini. Humu ndani mimi nimekuchoka. Usipofuata kile ninachokitaka, humu ndani utatoka.
Usipige kelele.
Nimemaliza.
Sawa.
Njoo oshe vyombo huko.
Nakuwa mkali kama njoo osha vyombo huko. Alafu na mimi najisifu na mke. I'm gentleman. Akuoa la bwana. Ila sio ukiolewa kama hivi ndo inaniuma.
naogopa dinazoea mazimzo mengi nayaona, najikaza napotezea. Oh jini, oh jini, penzi la jini, oh jini, oh jini, penzi la jini mashaka.